السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبة في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye kwa mapenzi yake na kwa matashi yake na kwa fadhila zake ametupa neema mbalimbali ikiwemo neema kuu ya Uislamu, lakini pia tukaingia katika waumini ambao wanapatikana katika nyumba za ibada kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa ibada hizo, baada ya kuwa tumekwisha swali, tunaingia katika ibada kubwa kabisa ya kuelimishana na kufundishana na kusaidiana katika jambo hili ambalo ni muhimili mkuu wa kuweza kufanya ibada ambazo tumefaradhishiwa na ambazo pia ndiyo kwa sababu hiyo tumeumbwa. Ikiwa tumeumbwa kwa lengo la ibada, tulitangulia kusema ya kwamba ni lazima mtu ajifunze dini yake. Ni lazima mtu ajifunze ni namna gani ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ameshatuleta katika sehemu ya dunia na ametufundisha, ametupa kitabu ambacho kina kila kitu katika maisha yetu haya. Sasa ni sisi wenyewe pia kurudisha fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe wezi wa fadhila, ni kuchukua fursa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si kumwabudu tu, ni lazima tujifunze ili tujue ni namna gani ya kumwabudu. Baada ya kuzungumzia katika darsa iliyopita, tulifanya kama kueleza baadhi ya vitu ambavyo vinafungamana na ibada ya hija ama umra, na tukaweza kupita kwa haraka haraka katika vitu hivyo. Tunaweza kusema ni katika njia ya ujumla, na tukasema baada ya hapo tutakuja kueleza katika kila kipengele nukta zake ambazo zinaweza kuelezeka ama kufundishika ili kwa yule ambaye amejiandaa kwenda katika ibada hii awe na mwangaza mzuri katika ibada hiyo atakayoiendea. Kabla hatujaingia katika darsa moja kwa moja, ningeweza kuuliza maswali mawili matatu kwa wale ambao walikuwa wamehudhuria, ili tuweze kuona ni namna gani tunakwenda sambamba. Swali la kwanza ningependa kuuliza, tulianza na nukta gani ya mwanzo kabla ya kuingia rasmi kuzizungumzia nukta za ibada ya hija na umra? Nani atatusaidia ambaye alihudhuria katika darsa ya juzi? Hawapo. Katika darsa iliyopita tulizungumzia maandalizi ya mtu aliyenuia kwenda kufanya ibada ya hija au umra. Lakini katika mambo hayo tukataja ya kwamba mtu lazima awe na ikhlas. Na ikhlas maana yake ni kufanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumhusisha na yeyote katika viumbe. Yaani ukishasema kitu halisi ni kitu ambacho hakijahusika wala hakijachanganyikana na kitu kingine chochote. Unaweza kusema maziwa halisi. Yale maziwa ni halisi kwa sababu pengine hayakutiwa maji au chochote kingine, lakini ukishachanganya tena hayawezi kuwa maziwa halisi, si ndio? Kwa hiyo ibada ili iwe halisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ibada ambayo imekusudiwa kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nimenuia kwenda kufanya ibada ya hija au umra, lakini yote na yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukataja katika kipengele hicho tukasema kwenda kule ni ziara, ni matembezi, lakini matembezi yanapatikana sehemu nyingi sana. Ukitoka hapa ukaenda mjini ni ziara, ukitoka ukaenda kutembelea makaburi ni ziara, ukitoka kwenda kumtembelea mgonjwa au ndugu yako fulani ni ziara. Hii tunasema ni kilugha, lakini kisharia mtu akikusudia kwenda Makka ameikusudia Al-Kaaba. Ile kuikusudia Al-Kaaba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatoa ziara zingine zote na inabaki ziara moja tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio ikhlas tunayoikusudia. Yaani hukwenda kwa lengo lingine lolote isipokuwa lengo kuu lililokubeba na lililokupeleka pale ni kwenda kufanya ibada ya hija au umra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ili usikike ama ujionyeshe kwa watu na kadhalika, lakini hilo limekubeba wewe kwa sababu unakwenda kutekeleza katika yale ambayo yamefaradhishwa juu yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwenda kule lazima kuwe na mafundisho ya hiyo ibada, kwa maana ya kwamba kuwe na kitu kinaitwa almutaba, kwenda kuifanya ibada katika uhalisia ambao aliufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu umwabudu Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana, lakini huwezi kumwabudu isipokuwa kama alivyoabudu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hayo mengi yamebainishwa katika ibada mbalimbali, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwalimu wetu mkuu na ndio mufassirul Qur'ani wa kwanza kabisa kutueleza ni namna gani tunaweza kufanya ibada hizi kama inavyostahiki. Kwa hiyo tulitaja hayo masharti. Ikhlas lazima iwepo, lakini lazima pia ahusishwe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utendaji wake. Tukazungumzia tukasema kama ambavyo alifundisha udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna gani tupate tahara, lakini namna gani tuswali, namna gani tutoe zaka, namna gani tufunge Ramadhani, ibada zote. Kadhalika hivyo hivyo katika mlango wa haji na umra kuna aina fulani ambayo ni maalum kwa ajili ya ibada hiyo ya haji na umra, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni namna gani tunaweza kufanya ibada hiyo. Katika ibada hii ya haji na umra Katika mafundisho yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, wa huwa min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alkiram, ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sahaba huyu alidiriki kupata mafundisho kamili ya ibada ya HIJJA, yaani alidhibiti mfumo wa ibada ya HIJJA. Na hadithi hiyo ni ndefu sana, imepokelewa katika kitabu cha Imam Muslim. Hatuwezi kuimaliza leo au kesho kwa kuitafsiri na kuifuatilia, inahitaji muda kidogo, lakini tutachukua kidogo kidogo kulingana na muda jinsi utakavyoturuhusu. Hadithi hii ni hadithi ambayo imebeba sifa ya haji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndio hadithi ambayo katika mlango wa haji imewekwa ya kwanza kwa sababu ya umuhimu wake na jinsi ilivyopokelewa katika mafundisho haya ya haji. Anasema fa hadithu Jabir radhiyallahu anhu at-tawil al-mashhur fi sifati haji an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Jabir ambayo ni ndefu kweli kweli na ni mashuhuri, inajulikana sana, inayozungumzia sifa ya HIJJA ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi ja'alahu ba'dhu al-ulamai umdata sifata al-hajj, ambayo maulamaa wameifanya ni kama nguzo au ni nguzo katika ibada nzima ya HIJJA. Waja'alahu mansakan kamilan, na wakafanya hiyo ndio ukamilifu wa ibada, hadithi hiyo kwa maelezo yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lianna Jabiran radhiyallahu anhu dabata hajja rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu huyu Jabir ibn Abdullah alidhibiti vizuri HIJJA ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min awwalihi ila akhirihi, yani kuanzia tu Mtume alipoanza HIJJA yake mpaka kumaliza kwake. Jabir anasema yeye ni katika wale waliodhibiti ibada hii kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam makatha 9 sinin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa miaka 9, lam yahuj, hakuwahi kuhiji katika miaka hiyo 9. Thumma adhina fi nnasi fi al-ashira, kisha akawatangazia watu mwaka wa 10 wa kwamba waende haji. Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam haj, akawatangazia kwamba jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda HIJJA. Faqadima almadinatu bishrun kathir, watu baada ya kusikia habari hizi katika msikiti wake kazungumzia habari za HIJJA, watu wakatangaziana ya kwamba mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenuia kwenda HIJJA. Kwa hiyo kila ambaye ametia nia na anatamani kwenda katika haji hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi awe karibu aje ili aweze kwenda kuhiji na nani? Na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakaja wengi, watu wengi sana wakapokea swala hili. Kulluhum yaltamisu an ya'tama bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala mithla amalihi, kila mmoja akataka kuwa karibu na kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii ili afanye kama yale ambayo atayafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haji yake. Fakharajna ma'ahu hatta ataina Dhal Hulaifa, nasema basi wakatoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafika katika sehemu ya Dhal Hulaifa.
Kwa hadithi yenyewe tuisome alafu ndo tuishereheshe. Anasema fakharajna ma'ahu hatta ataina Dhal Hulaifa fawaladat Asma'u bint Umais Muhammad ibn Abi Bakar faarsaltu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kayfa asna' qala ightasili wastathfiri bithawbin wa ahrami. Fasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi almasjid thumma rakiba alqaswaa hatta idha stawat bihi naqata ala albayda nadarat ila mada, anasema nadhartu ila mada basari baina yaday min rakibin wa mashin wa an yaminihi mithla dhalika wa an yasarihi mithla dhalika wa min khalfihi mithla dhalik wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina adhhurina wa alayhi yanzilu alquran wa huwa ya'rifu ta'wila wa ma amila bihi min shay'in amilna bihi faahalla bitawhid labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak wa ahalla an-nasa bihadha alladhi yuhilluna bihi. Katika hadithi hii ambayo ni ndefu, tumesema inazungumzia utaratibu wote wa haji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwafundisha maswahaba zake baada ya kuwatangazia na kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anatoka na kuelekea haji. Kwa hiyo Jabir katika mapokezi yake anasema walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka huku ilikuwa ni lini au katika wakati gani? Anasema fakharajna ma'ahu, tukatoka na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo siku waliotoka wanasema kana dhalika fil khamisi wal 20 min Dhilqa'da, ilikuwa ni mwezi 25 katika mwezi wa Dhilqa'da, kama huu mwezi tulionao. Fi yaumi sabti, katika siku ya Jumamosi, baada an a'lama an-nasa fi khutbati al-jum'a, baada ya kuwatangazia watu katika khutba ya Ijumaa ya kwamba kaifa yuhrimuna wa su'ila madha yalbasu al-muhrim, namna gani watahirimia, na pakaulizwa pia ya kwamba ni namna gani mtu atavaa anayekwenda kufanya ibada ya haji. Wa awdaha linnasi mabadi an-nusuki, na akawaeleza akawafafanulia watu namna gani wataanza kufanya ibada ya haji. Wa baqiya fi Dhil Hulaifa, na akabakia katika sehemu ya Dhil Hulaifa. Wabata biha, na akalala hapo katika eneo hilo la Dhil Hulaifa. Wa fil yawmi tali ightasala wa labasa thiyaba ihramihi thumma ahrama, na katika siku inayofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa nguo zake ambazo ni ihram. Tulisema ni shuka mbili, shuka ya juu na ya chini wanaita ihram. Akaoga vizuri na akavaa ihramu zake. Thumma ahrama, kwa maana ya kwamba akatamka nia. Katika sherehe ya hadithi anasema wa qawluhu hatta ataina Dhal Hulaifata, mpaka tukafika sehemu ya Dhal Hulaifa ambayo ni sehemu ya kutilia nia. Kisha kuwa pale Madina kama maili 3 hivi unatoka nje ya Madina, kuna sehemu ndo miqat. Tulisema kuna sehemu ambazo watu wakifika hawaruhusiwi kupita mpaka watie nia, unavaa ihram na nia. Sehemu hizi ndizo ambazo watu wakifika wanatilia nia. Sasa watu wa Madina wanapitia sehemu ya Dhul Hulaifa au Abyar Ali wanaita. Wakifika eneo hilo ndio sehemu ya kutilia nia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakatembea wakaenda mpaka wakafika katika sehemu ya Dhul Hulaifa. Na hii Dhul Hulaifa tumesema ni kama maili 3 kutoka pale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maili 6. Na baina ya hapo na kwenda Makka Kuna msafara mrefu sana, ni kama kilomita 400 na asema wasumia bidhil hulaifa likathrati hadha shajar fihi, kuna miti ambayo inaitwa Hulaifa, ilikuwa mingi mingi katika eneo hilo. Kwa hiyo wakatumia msemo huu kusema hapa panaitwa Dhil Hulaifa, ni miti ambayo inajulikana kwa watu wa pale. Wa qawluhu fawaladat Asma bint Umais, na kauli ya kusema tulipofika katika eneo lile, wakati wamekusanyana masahaba hao wametoka pande hizi, wengine wametoka upande huu kwa ajili ya kukutana, wamsubirie Mtume sallallahu alaihi wasallam pale waondoke naye. Palipatikana kitendo cha uzazi wa kuzaliwa Muhammad ibn Abi Bakri. Asma bint Umais kabla ya kuolewa na Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kwanza alikuwa ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib kipindi hicho. Baadaye alikuja akaolewa na Abu Bakr, lakini siku hiyo wakati wanatia nia, wanajiandaa pale Dhul Hulaifa kwa ajili ya kuelekea Makka, alikuwa ni mjamzito na alijifungua pale pale. Wa hiya zawjatu Abi Bakr radhiyallahu anhu, waladat Muhammad ibn Abi Bakri faarsalat ila nabii sallallahu alayhi wasallam kaifa tasna. Katika mafundisho mengine pia kwa upande wa mama zetu, dada zetu, wengi wanapatwa na hali mbalimbali, hasa zile dharura kama vile nifas ama dharura kama vile kupatwa na haidh. Sasa swala hili lilipotukia pale, mwanamama huyu aliingia mashakani kwa kuona nilikuwa nimenuia kwenda zangu haji, lakini hivi sasa imetokea dharura hii na nimejifungua katika sehemu ya kutilia nia, na kila swala lina hukumu zake kisheria. Kwa hiyo hakujua nini kifanyike baada ya pale kisheria, yani anahitajika kufanyaje, lakini haidhuru, walikuwa na muallimul umma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Kwa hiyo alitaka kujua zaidi nini kitafuata baada ya kitendo hicho. Anasimulia mwenyewe anasema, fa arsaltu ila nabii sallallahu alaihi wasallam kaifa tasna, akataka kujua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuma auliziwe ya kwamba sasa yeye amepata hali hiyo na atafanyaje, na huku akielekea katika ibada yake, ima ni arudi nyumbani au anaweza kufanya nini ili aendelee na ibada yake. Na haya maswali kina mama wengi wanapata hizi hali. Kama hakupata hii, basi atapata hali nyingine ya haidh au atapata istihadha. Kwa hiyo ni namna gani anaweza kuamiliana na hizi hali, hali ya kuwa ameingia katika ibada hizi. Kwa hiyo anataka kujua afanye vipi. Faqala laha, Mtume akamwambia, ightasili wastathfiri bithaubi wa ahrami, oga, halafu ukishaoga chukua nguo jifunge vizuri, yani kwa maana ya jisafishe. Ukisha jisafisha, chukua nguo, halafu baada ya hapo hirimia, yani nuia ile ibada yenyewe sasa, atie nia. Anasema katika sharhi, fa amaraha bil ightisali lil ihrami, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha aoge, lakini baada ya kuoga ni anaoga kwa ajili ya kutia nia lil ihram, atie nia kwamba sasa anaingia katika ibada. Walaysa liraf'i alhadathi, na si kwa maana ya kwamba alikuwa anaoga kwa sababu ya kuondosha ile hadath, kwa sababu hata akitaka kujitoharisha kwa muda ule haitofaa kisheria, lazima atakaa mpaka ule muda ambao nifasi itakatika, damu ya nifasi, ndipo anaweza kujitoharisha, na baada ya pale anaweza kufanya ibada, lakini sasa ibada hii ni muda huo huo anatakiwa aendelee. Kwa hiyo haya ni majawabu na taaluma. Katika moja ya taaluma ambazo zilipatikana kipindi hicho ni hii, kwa sababu mtu akishaingia katika hali kama hii haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kufunga. Aisha anasimulia, anasema kunna nu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i salah. Hali kama hizi zikitupata, ilikuwa wakiamrishwa tu walipe saum, lakini hawakuwahi kuamrishwa walipe nini? Sala. Sasa katika hali kama hii pia hizi hali huwapata. Kwa hiyo katika mafundisho ya hadithi hii pia iliambatana na ahkam kama hizi, na hili sana kwa upande wa kina mama au dada zetu yanapatikana mno. Kwa hiyo kuoga huku alikuambiwa oga na utie nia, sio kwa maana ya kwamba sasa ameshatoharika, kwa maana anaweza kufanya ibada kama vile kuswali na ibada zingine, au hii ibada yenyewe kwamba atakapofika Makka atafanya ibada, tutaona mbeleni huko. Lianna alhadatha la zala baqiyan, kwa sababu hadathi aliyoipata bado yuko nayo. Kwa hiyo hapa alioga tu kwa sababu ya kutia nia, aendelee na mambo mengine. Wa amaraha an tastathfiri bithawb, yani tataasab bihi wa tashuddu alaiha thawban hatta la yakhruja shay min hadha ad-dam, yani ajistiri, ajifunge vizuri kiasi kwamba ile damu ikitoka haiwezi kumchafua au yeye akachafuka. Tumeelewana vizuri hapo? Wa qawluhu wa ahrami wa atlaqa laha al-ihram wa qad ahrama an-nas min Dhil Hulayfa ala wujuhin thalatha, watu walihirimia katika aina kama tatu. Minhum man ahrama bilhaji, kuna miongoni mwao walihirimia hija peke yake, na kwamba mimi ninaingia moja kwa moja, swala langu ni la hija tu. Wa minhum man ahrama bilumrati, na kuna miongoni mwao walihirimia kwa ajili ya umra tu. Walam yaqul laha an-nabii sallallahu alayhi wasallam if'ali ma yaf'alu al-hajj, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia huyu bibie fanya yale anayoyafanya haji, kama qala li Aisha, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kumwambia Aisha ya kwamba if'ali ma yaf'alu al-hajj, liannaha innama arsalat, kwa sababu si vinginevyo huyu bibie alituma ujumbe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam swala lile, tasal an qadhiyatin muayyana, alikuwa akiuliza masala ambayo ni maalumu, hayo ni nifas, na kujua ni namna gani atatia nia. Wa hiya al-ihram kaifa tuhrim, namna gani mtu anaweza kutia nia pale. Waqad asabaha ma asabaha walam tasaluhu an baqiyati nusuk, kwa sababu pale alishapata hiyo hali na hakuuliza mambo mengine ambayo yanaendelea katika ibada ya haji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda kwa Aisha ilikuwa kule Makka katika umra, na Aisha akawa analia. Sasa Aisha wakati analia, kwa nini? Anasema watu wameshafanya moja mbili tatu katika ibada, lakini mimi nimepata hali yangu ya haidh. Mtume akamwambia fanya anayofanya haji yote yale, ghaira an la tatufi bilbait, fanya yote yanayostahiki kufanywa, lakini tu usifanye tawafu wapi? Katika Kaaba. Kwa kauli hii inamaanisha ya kwamba mtu haruhusiwi kufanya tawafu katika Al-Kaaba ila kwa sharti akiwa na udhu, kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo akienda pale, cha kwanza an yakuna tahiran, lazima awe na tahara. Kwa hiyo Aisha aliambiwa afanye hayo mengine ambayo hayana ulazima wa kuwa na tahara, lakini asifanye nini? Asitufu katika Kaaba. Kwa hiyo huyu aliuliza kwa sababu kadhia yake ilikuwa ni ya nifas, katika muda ambao ndio watu wanafanyaje? Wanatia nia. Kwa maana mtu anaweza akatia nia akiwa na hedhi au nifasi, haina sharti la nini? La kuwa na tahara. Tunapata faida katika hadithi kwa mfumo kama huu. Kwa mtu akienda pale atasema mimi ninaoga nini bwana, wakati mimi mwenyewe nimeshaingia katika hali yangu hii. Anaambiwa hapana, oga, jisafishe vizuri, vaa kinachostahiki kuvaliwa kwa ajili ya usichafuke au usichafue sehemu utakapokuwa. Awe amejiaminisha yuko vizuri, lakini baada ya hapo anatia nia kama kawaida, kama alivyojibiwa bibi nani, Fatima binti Umais. Kwa hiyo haya ya Aisha ilikuwa ni ndani ya Makka, lakini huyu bibi aliuliza wakati wako katika miqat. Kwa hiyo akasema walihadha akhta Ibn Hazm rahimahullah haythu qala inna an-nufasaa yajuzu laha an tatufa bilbait bikhilafi al-haid. Hapa kuna tofauti kidogo. Ibn Hazm ana msimamo wake mgumu pale alipojuzisha ya kwamba mwanamke mwenye nifasi anaweza kufanya tawafu katika Kaaba kinyume na mwanamke mwenye hedhi, na akatoa dalili zake na hoja zake, lakini hili sio mahala pake sana hapa kwa kuzungumzia, lakini katika msimamo wake ameona hivyo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi almasjid, yani Masjid Dhul-Hulayfa, wa qawluhu thumma rakiba alqaswa huwa laqabu naqata. Huyu Qaswa ni mnyama ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpanda mnyama wake, alikuwa akiitwa Qaswa, na kuna majina mengine pia. Walahu naqatun tusamma al-adaba, majina ya vipando vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zada waqad dhakara Ibn al-Qayyim rahimahullah fi awwal Zad al-Ma'ad ma yulaqabu min dawabihi sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Qayyim ametaja katika kitabu Zad al-Ma'ad katika majina ambayo yalikuwa yakiitiwa vipando vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo majina ni haya niliyokutajieni hivi punde. Wa qawluhu hatta idha stawat bihi ala albayda, yani alat bihi ala albayda, yani alikuwa sehemu ya mwinuko kidogo, kama kiji mwinuko fulani hivi akasimama mahala pale. Walbaida jabalun saghirun tarf Dhul Hulaifa, na hii Baida kuna kamlima kadogo maeneo yale ambapo ndo sehemu walienda kwa ajili ya kuhirimia pale. Wa qawluhu nadhartu ila mada basari baina yadayya min rakibin wa mashin wa an yaminihi mithla dhalika wa an yasarihi mithla dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna watu walivyokuwa wameitikia, wamekuja wengi, alivyokuwa katika lile eneo na kukagua na kuangalia sasa watu wamekuja, akiangalia mbele yake, nyuma yake, upande wa kushotoni, wa kuliani kwake, akawa anawaona wenye vipando na wasiokuwa na vipando, wako wote pale. Ay annahum kathirun, watu walikuwa ni wengi sana. Waqad qudiru binahwi 100,000 alladhina hajju ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikadiria makadirio ya wale waliohiji na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba 100,000, kama masahaba 100,000. Yani lam yabqa min as-sahaba radiyallahu anhum illa 24,000.
isipokuwa watu 25,000 labda ndio waliobaki kama ni kubakia. Wa illa, na kinyume na hapo, fakulluhum hajju ma'ahu, itakuwa wote wamehiji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liannahu a'lana alayhi salatu wassalamu linnasi annahu sayahuj, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alishawatangazia watu, walipata matangazo ya kutosha ya kwamba yeye atakwenda haji. Faqaddama an-nasu kulluhum min ajli an yanzuru ila haji an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa yaqtadu bihi, watu wakajitokeza wengi makundi kwa makundi ili watizame ni namna gani itakavyokuwa hija ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakiwa naye watapata kujua ni namna gani ya kumuiga katika namna ya ufanyaji wa hija ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu wa huwa ya'rifu ta'wilahu, na hii kauli aliyosema katika hadithi hali ya kuwa yeye anajua ta'wilahu. Ta'wil anasema almuradu bita'wili huna at-tafsir, maana yake ni yeye ni mjuzi wa tafsiri. Fa inna a'lama al-khalq bimaanai kalami llahi ta'ala huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule ambaye ni mjuzi zaidi ya watu wote kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walihadha qala alulamau rahimahumullahu yarji'u fi at-tafsir ila al-Qur'an al-Karim thumma ila as-sunnati thumma ila aqwali as-sahabati thumma ila kalami at-tabi'in alladhina akhadhu an as-sahabati radiyallahu anhum. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanawazuoni wamerejesha hii tafsiri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia katika misemo ya masahaba na matabi, wale ambao wamechukua ilmu na mafundisho kwa masahaba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuwa ameona watu wamekuwa wengi, baada ya kutazama pembe zake zote akaangalia na akaona ni muda sasa wa kuhirimia. Wa qawluhu thumma ahalla bitawhidi ay rafa'a sautahu bitawhidi qailan, alinyanyua sauti kwa kusema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Rafa'a sautahu bihadhihi alkalimati alazima, alinyanyua sauti yake kupitia maneno haya makubwa kabisa, allati sammaha Jabir radhiyallahu anhu tauhidan, maneno ambayo Jabir aliyaita maneno haya kuwa ni tauhid. Wakatia nia hapo. Liannaha tadammanat at-tauhid wal-ikhlas, kwa sababu maneno haya yamekusanya tauhidi na ikhlas. Tauhid ni kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikhlas kumtakasia ya kwamba amali hii ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na si mwingine. Walabbaika kalimatun ijaba, na labbaika ni neno la kujibu. Wadalilu ala hadha ma warada fi sahih anna Allah ta'ala yaqulu yawma alqiyama, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala imewaridi atasema siku ya Kiyama, ya Adam, ewe Adam, fayaqulu labbaik, atatamka neno la labbaik ya kwamba anajibu wito. Watuhmalu maana aliqamatu, na pia maana ya labbaik inaweza kuwa ya maana pia ya kuwa sehemu, kukaa sehemu, kuishi sehemu. Min qawlihim Alabba bilmakan, kwa kuwa sehemu fulani, au aqama fihi, au ameishi sehemu fulani. Fahiya mutadamminatun lilijabati waliqama, kwa hiyo makusudio yake inakusanya ni kule kujibu na kuishi au kuwa sehemu, nayo ni alijabatu lillahi, ni kumjibia Allah subhanahu wa ta'ala wito wake. Waliqamatu ala ta'atihi, pia kuishi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitika wito. Allah subhanahu wa ta'ala alituita akatupa maelekezo. Yale maelekezo ni kipindi cha sisi kuitika ule wito kwa kumtii. Kwa ile hali ya kuishi katika hali ya utiifu, unaambiwa kwamba umeitika wito. Walihadha fassaraha ba'dhum biqawlihi labbaik, kwa sababu hiyo wamefasiri baadhi yao kwa kauli hii ya kusema labbaik, ay ana mujibun lak muqimun ala ta'atik, mimi nimekujibu wewe na nimeishi katika taa yako. Wa hadha tafsirun jayyid, na tafsiri hii ni nzuri. Fa idha qala qail, atakaposema msemaji, mtu akaja akauliza, aina nidau min Allahi hatta yulabbiyahu almuhrim, wito uko wapi mpaka tuseme sasa muhrim sasa ameitika huo wito? Huo wito wenyewe uko wapi? Qulna huwa qawluhu ta'ala, tutasema ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, alipomwambia Nabiullah Ibrahim, na waambie watu ya kwamba sasa wameitwa kwenda katika nyumba tukufu wakafanya haji, kwenda kufanya tawafu katika Kaaba. Ukishawaambia hivyo, yaatuka rijalan, watakuijia watu. Ay a'limi nnas bilhajj, a'limi nnasa bilhajj, watangazie watu waje haji, waje wafanye hija. Au nadi fihim bilhajj yaatuka rijalan, ay ala arjulihim, watakuijia kwa miguu, watakuijia watu kwa vipando. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, watakuja katika kutoka mashariki ya mbali, watakuja kutoka kaskazini, kusini, wote watakuja hapo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Wa hadhihi qa'idatun mufidatun fi at-tafsir fa innahu qad yu'rafu ma'na al-kalima bima yuqabiluha wa mithluha qawluhu ta'ala wa huwa akhfa min al-ayati allati ma'ana. Kwa hiyo yote haya yanakusanya na kuonyesha ya kwamba watu wanatakiwa kuelekea haji na wanalazimishwa kwenda haji endapo masharti yatatimia na yakawa sawa sawa. Kwa hiyo mtu aende. Umesikia hapo watu walienda kwa miguu, wengine kwa vipando na wakafika. Angalia njia ina uwezo wa kunifikisha, amani ipo, anakwenda mpaka anafika pale haji, anafanya haji na anaondoka zake. Wa qawluhu Allahumma, na tunapoita na kusema Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, maanaha, maana yake ya Allah, ewe Allah. Lakin hudhifat ya'u nida wa uwidha anha almim وجعلت الميم أخيرا ولم تكن في مكان الياء تبركا بذكر اسم الله ابتداء وعوض عنها الميم لأن الميم أدل على الجمع، ولهذا كانت الميم من علامات الجمع، فكان الداعي جمع قلبه على ربه عز وجل لأنه يقول يا الله. Yani ni kumuita Allah subhanahu wa ta'ala Ya kwamba sasa ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimekuitika. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, kwa sababu kuna miungu ambayo sio ya haki, iko mingi sana, lakini sisi tunamkusudia huyu wa haki. Kwa hiyo ukisema Allahumma na ukasema labbaika, hii ya pili ni kwamba ni umetilia msisitizo wa kimatamshi, lakini haibadilishi maana ile ya kwanza, maana itakuwa ni ile ile ya kwamba sasa wewe utakuwa umeishi au umeitika annahu mujibun lirabbihi muqimun ala taatihi, utakuwa umemjibia Mola wako wito wake na umeishi katika toa yake. Labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, liannaka tujibu Allah azza wa jalla wa kullama ajabtahu izdadta imanan bihi wa shauqan ilayhi. Kila unapomjibu Allah subhanahu wa ta'ala katika wito wake, imani inazidi na shauq na hamu ya kwenda katika sehemu ile. Fakana takriru muqtada alhikma, basi kurejearejea maneno haya unaposema mara kwa mara, basi yanakuwa yamebeba hikma kubwa. Walihadha yanbaghi laka an tastashira wa anta taqul, kwa sababu hiyo inatakiwa uvute hisia wakati unatamka haya maneno, na huku ukisema labbaik, nidaa Allahi azza wa jal laka wa ijabatuka wa iyah la mujarrada kalimatin tuqal. Yani unakuwa sasa hisia zako ni kwamba uko katika ibada na uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si tu kwa kusema yale maneno basi bila faida. Wa qawluhu la sharika lak, na unaposema la sharika lak, hakuna mshirika anayeshirikiana na wewe. Ay la sharika laka fi kulli shay, unakusudia kwamba Allah hauna mshirika wewe katika kila kitu. Walaysa fi talbiyati faqat, na si katika wakati umemjibia tu kwenda haji basi, lakini katika kila kitu ya Allah wewe huna mshirika. La sharika lak fi mulkik, hauna mshirika wewe katika ufalme wako. Wala sharika lak fi uluhiyatik, na wala huna mshirika katika uungu wako. Wala sharika laka fi asmaika wa sifatika, na huna mshirika wewe katika miongoni mwa majina yako na sifa zako. Wala sharika laka fi kulli ma yakhtassu bika, na huna mshirika wewe na katika yale ambayo yote ni maalumu kwa ajili yako. Kuna mambo maalumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ukishamshirikisha yoyote umeshamfanya Mungu anamshirika. Kwa yale mambo maalumu kwa ajili yake usimchanganyie na yeyote. Wa qawluhu innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, na unaposema innal hamda, hakika shukrani zote na neema zote zinatokana na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote haya uyafahamu wakati umenuia kwenda hija, usije ukamchanganyia Allah subhanahu wa ta'ala, au mengine ukadhani anafaa kusema ukawa umeitia hija yako ama umra yako mapungufu. Wa qawluhu an-ni'ma ay al-an'am, neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha zote zinatoka kwake, hazikutoka kwa yeyote, na wala hakuna yeyote mwenye uwezo wa kukupa neema hizo isipokuwa hizo ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wal mulku la sharika lak, al mulku shamilun limilki al-a'yan wa tadbiriha. Ufalme huu wa Allah subhanahu wa ta'ala umeenea katika kila aina na kuvizingatia na kuviendesha vitu vyote. Wa hadha ta'kidun bi anna alhamda wan ni'mata lillahi la sharika lah, na huu ni msisitizo kuonyesha ya kwamba hakika shukurani na neema zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hapana mshirika anayekuwa pamoja naye. Fa idha ta'ammalta hadhihi alkalimat wama tashtamilu alayhi min almaani aljalila, utakapozingatia maneno haya na yale ambayo yamekusanyika na zimechukua maana nzuri kabisa, annaha tashtamilu ala jamii anwa'i tauhid, kama si kuonyesha basi zitakuwa zinaonyesha aina mbalimbali za tauhidi za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-amra kama qala Jabir radhiyallahu anhu, na jambo liko kama alivyolisemea Jabir radhiyallahu anhu, ahalla bitauhidi, ya kwamba alianza kwa maneno ya tauhidi. Wasahabatu radhiyallahu anhum a'lamu nnasi bitauhidi, na masahaba wao ni wajuzi katika mambo haya kulikoni watu wengine. Faqawluhu almulk min tauhid ar-rububiyya wal-uluhiyya min tauhid ar-rububiyya aidan, lianna ithbat al-uluhiyya mutadhamminun liithbat ar-rububiyya. Hii inazungumzia tauhid ar-rububiyya, kwa mfano Allah anatoa riziki na kadhalika. Al-uluhiyya katika swala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yamefungamana katika hiyo rububia na kuthibitisha rububia mustalzimun liithbati al-uluhiyya, inalazimisha kuthibitisha uluhiyya. Yaani mtu huwezi kuwa na rububia afu kaiacha uluhiyya. Ukiwa na rububia inakulazimu wewe uthibitishe uluhiyya, kwa sababu uluhiyya ndio mtu anahesabiwa nayo kwamba huyu sasa ni Muislamu, kwa sababu rububia hata makafiri wanayo, wanasema hivyo, manaswara na wengineo wote tauhidu rububia wanayo, wanajua Allah ndo anayeruzuku, wanafanyaje katika tauhidu rububia. Lakini je, hilo ni sababu ya kuwafanya wao kuwa ni Waislamu? Si sababu. Kwa hiyo inawalazimu pia walete tauhidul uluhiyya ili wasalimike zaidi na kujulikana wao kama Waislamu na watu ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima hiyo. Innal hamda wan ni'mata, alhamd wasfu almahmud bilkamal ma almahabbati watta'dhim. Hii ukisema alhamdu, shukurani, ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu vizuri kiukamilifu, lakini pamoja na mapenzi ya hali ya juu. Ndio hii neno alhamdu. Wan-ni'matu ma sifati al-af'ali, neema pamoja na sifa za kimatendo. Faqad tadammanat tauhidu al-asma'i was-sifati, hapo kuna vitu vimefungamana ikiwemo ni tauhidi inayozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote tunazungumzia katika ile ahalla bitauhid, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Haya maneno haya ndio tuko nayo. Wa min aina na'rifu annahu bila tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil, tutajua kutoka wapi ya kwamba hapa hapajapindishwa au hakuna kuongeza au kupunguza wala kusema ni vipi au kusema hii na hii ni sawa. Tamthil, asema at-tamthil shirkun, kukifanya kitu ni sawa na kingine au kukifananisha ni shirki. Wat-ta'til shirkun aidan, au ukazidisha zaidi ya pale pia unaingia katika shirk.
Kwa sababu watu wengine wanatofautiana katika hizo. Kwa hiyo hii yote unapotamka haya maneno ndipo unaingia katika tauhid na kukubaliana na yale yote yaliyoko katika tauhid, na yasiyokuwa hapo unayakanusha kama inavyotakikana. Wabihadha tubayinu anna hadhihi alkalimat alazima mushtamilatun ala tauhid kullih, kwa sababu hiyo maneno haya kuitwa maneno ya tauhid ni maneno ambayo yamebeba maana kubwa sana. Wa maa alasafi annaka tasma'u ba'd an-nas fi al-hajj au al-umra, kwa masikitiko utasikia watu wakiwa katika viwanja vya hija au umra, yaquluha, akisema maneno hayo, wakaannaha unshudatun, utafikiri maneno hayo ni nashid, kaswida kaswida hivi. La yatuna bilmaana almunasib, taqul, hawailetei maana ambayo inatakikana, kama ukisema labbaik allahumma labbaik mpaka mwisho, lakinnahum yaqifuna ala inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk thumma yaquluna wal mulku la sharika lak. Mas'ala: fahal lana an nuzida ala ma warada an an-nabi sallallahu alaihi wasallam min at-talbiya allati rawaha Jabir radhiyallahu anhu? Swali, hivi je, tunaweza kuzidisha katika yale yaliyowaridi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Jabir radhiyallahu anhu? Naqulu na'am, tunasema ndiyo. Yaliyowekwa katika hadithi hii sio kwamba ni hayo hayo, kuna mengine pia yako ambayo yamethibiti. Tunachoangalia hapa ni kuthubutu kwa kitu. Naam, faqad rawa al-Imamu Ahmad fi al-Musnad, Imamu Ahmad amepokea katika hadithi yake anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu labbaika ilaha al-haq, nimekuitika ewe Allah wa haq. Wa ilaha al-haq min idafati al-mawsuf ila sifatihi, ni kuegemeza kinachosifiwa katika sifa yake. Ay labbaika anta al-ilaha al-haq, nimekuitika wewe Mola wa haq. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yuzid labbaika wa sa'daik wal khairu fi yadayk warraghbaa ilayka wal amal. Hizi ziada ukisikia mtu anazisema pale usije ukamgombeza ukaona huyu ameleta mambo mengine. Kwa hiyo katika haya yameongezeka labbaika ilaha alhaq au labbaika wa sa'daika wal khairu fi yadayka warraghbaa ilayka wal amal. Falau zada al-insanu mithla hadhihi alkalimat, lau akizidisha mwanadamu au mtu yoyote pale ukamsikia anatamka haya, fala ba'as, usimkemee wala usimuone kazua kuleta mambo ya ajabu. Iqtidaan bi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hapo pia atakuwa amemuiga sahaba Abdullah ibn Umar. Lakini al-aula, lakini iliyo nzuri na bora zaidi, mulazamatu ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kulazimiana na kile kilichothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hal lahum an yukabbiru badala talbiya, hivi je wana ruksa ya kusema Allahu akbar, takbir zile kuleta badala ya kusema talbiya labbaik allahumma labbaik? Idha kana fi waqti takbir, pindi itakapokuwa muda huo ni muda wa takbir, wanaweza kufanya hivyo. Kaashri Dhilhijja, kama ndani ya masiku 10 ya tarehe 1 ya Dhilhijja mpaka ile 10. Aljawabu naam, jibu anasema ndiyo. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhiyallahu anhu, wa huwa sahabiyu aljalil aidan, hajajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minna almukabbiru wa minna almuhil. Anas anasema tumehiji na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akapokea hadithi pia inayoonyesha kufaa kwa kuleta takbira au tahlil. Kuna miongoni mwetu walikuwa almukabbir, wenye kuleta takbira, wa minna almuhil, waliokuwa wakifanya tahlil. Wa hadha yadullu ala annahum laysu yulabbuna talbiya aljamaiya, lakini sio kwamba walikuwa wakiileta kwa pamoja hivyo. Walau kanu yulabbuna talbiyata aljamaiya, na ingelikuwa wao walikuwa wakifanya talbia kwa jamaa, Lakanu kulluhum muhillina, ingelikuwa wao wote wakileta tahlili. Sasa akisema kulikuwa kuna miongoni mwetu wakileta takbira na wengine wakileta tahlili. Kwa hiyo hapa ilikuwa inaonekana kila mtu alikuwa anasema kivyake, si ndio eh? Lakini ingelikuwa wote walikuwa lao ni moja au wakifanya kwa pamoja, tungesikia kama ni talbia talbia, kama ni takbira wote tungesikia wakileta takbira. Lakini hapa inaonesha kila watu walikuwa wakifanya kivyao. Tumeelewana sijui hapo? Lakanu kulluhum muhillina au mukabbirina lakin ba'dhum yukabbir, kuna baadhi yao walikuwa wakileta takbira, wa ba'dhum yuhil, baadhi yao wakileta tahlil, la ilaha illallah na kadhalik. Wa kullun yadhkur rabba, na wote hao walikuwa kila mtu anakimtaja Mola wake ala hasabi halihi, kulingana na hali yake mwenyewe jinsi anavyojisikia katika hizo ambazo zimeruhusiwa. Qala alulamau rahimahumullah, wanawazuoni wanasema wayambaghi an yudhkara au an yadhkura nusukahu fi talbiya, lazima ataje ibada yake wakati ananuia. Fa idha kana fi lumrati, atakapokuwa umra, yaqulu labbaika allahumma umratan. Akishafika pale kwenye ule mpaka ameshavaa ihramu yake, anasema labbaika allahumma umratan. Wa fil hajj, na katika haji anasema labbaika allahumma hajjan. Kama amenuia hija anasema labbaik allahumma hajjan. Wa fil qiran labbaik allahumma umratan wa hajja. Alqiran ni kukusanya mbili. Kuna ambaye amenuia tu umra, naenda kufanya umra, nikimaliza nanyoa, nasubiria muda wa kutia nia ya haji, hiyo atatia akiwa ndani ya Makka. Kuna mwingine yeye amesema mimi ninaingia moja kwa moja na nuia haji. Huyo anaingia na nia ya hija, anasema labbaik allahumma hajjan, lakini hatovua zile nguo kuanzia ameingia, kama wanaokwenda kuanzia tarehe 2, tarehe 4, akisema mimi ninakwenda kwa ajili ya haji tu, ina maana akiingia pale, akifika kwenye mpaka akisema labbaik allahumma hajjan, huyu hatovua zile ihramu mpaka siku analenga mawe jamarat, siku ya 10 ile siku ya kuchinja. Lakini ambaye amenuia hija na umra, akiingia pale atafanya umra, baadaye anafanya tahallul, ananyoa, anavaa nguo kawaida, anafanya ibada kawaida. Alafu ile siku anakwenda Maka tena kule kule anatia nia ya kwenda haji. Sasa huyu anayekusanya mbili, yeye anasema labbaik allahumma umratan wa hajja, amemuitika Allah kufanya umra pamoja na haji. Thumma qala Jabir, Jabir kisha akasema hatta idha ataina albaita, yani alkaaba, tukaenda mpaka tukafika Alkaaba. Hapa kuna mambo ya kuzungumza pia, lakini kuna kitu nataka nigusie hapo. Tutasimama hapa alafu baadaye tutaendelea kwenye wiki ijayo. Pale mtu anapokuwa na tia nia ya ihram katika miqat, sawa sawa umetokea Madina unaenda kunuia pale Dhul Hulaifa, au umetokea Sailul Kabir, watu wa Najdi na kadhalika Taif, au Dhata Iraq kwa watu wanaotokea Iraq, au Yalamlam kwa watu wanaotokea upande wa Yemen. Wanapofika pale wanatakiwa wahirimie na wavae shuka mbili kwa wanaume. Wanawake wanaweza kuvaa wanavyotaka, sawa eh? Na pale kuna masala pia, swala la kuswali rakaa mbili. Kuswali zile rakaa mbili wengine wanaita sunna, rakaa mbili za sunna ya ihram. Lakini hii wengine wanaona mtu atakaoenda pale akaoga, kwa sababu kuna mawili, kama ukitokea huko ima uoge hotelini alafu unavaa zile nguo, ukifika tu pale unatamka haya maneno labbaik allahumma umratan au allahumma umratan wa hajan kadhalika.
Au utoke na nguo zako moja kwa moja, ukishafika pale miqat unavua zile nguo, kuna bafu ziko pale na kila kitu. Ukishafika pale unaoga, ukishaoga ukimaliza unavaa zile shuka mbili, ukimaliza unatia nia. Sasa katika kutia nia pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale wakati ametia nia, Jibrili alishuka akamwambia aswali rakaa mbili. Lakini zile rakaa mbili pale akaambiwa kwa sababu uko katika Wadi Mubarak, uko katika bonde takatifu. Bonde lile ni lile bonde linaitwa Wadi Laqiqi. Wadi Laqiqi ni bonde ambalo limepita kuanzia Syria mpaka Makka. Ndio kipindi kile mkisikia watu wakisafiri Makuraish na nini, wakitoka Makka kwenda huku maeneo ya kutafuta bidhaa lazima wapite Madina, na ndio njia yao hiyo. Ndio ile unasikia msafara wa Makuraishi umetekwa na nini, ilikuwa ndio sehemu hizo. Sasa Jibrili aliposhuka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali rakaa mbili kwa sababu yuko katika bonde tukufu. Kwa hiyo akaswali zile rakaa mbili. Sasa zile rakaa mbili wanawazuoni wanazizungumzia, wengine wanasema inapendekezwa mtu kuswali zile rakaa mbili. Sasa zile rakaa mbili zitaitwaje? Sababu ukifuatilia katika sunna hiyo sunnatul ihram ni hakuna. Kama ingekuwa ni sunnatul ihram Mtume sallallahu alaihi wasallam angebainisha, lakini yeye aliambiwa na Jibril aswali rakaa mbili za pale Wadun Mubarak, bonde tukufu. Kwa hiyo wengi wanaenda pale wanapenda wanaswali, lakini wanashauri wengi wanawazuoni, kwa sababu ameshaoga ametawadha, kuna ile labda atanuie sunnatul alwudhu, rakaa mbili za sunna ya udhu, lakini wengine wakasema hakuna kitu kinaitwa sunnatul ihram. Sasa hii ya Wadi Mubarak, watu wa Madina wanaweza wakaswali pale kwa sababu ndo eneo alilohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakafika pale na maswahaba zake wakenda. Kwa hiyo hao wakiswali watakuwa wameswali katika Wadi Mubarak. Lakini hawa wanaotokea katika pande zingine nao je, imekuwa ni mazoea na kila mtu akifika anaswali hivyo, ndio kama ilivyoitwa sunnatul ihram. Lakini wengi wanasema hii haina dalili wala mashiko, ni bora mtu akiswali pale anuie ya kwamba anaswali rakaa mbili za sunnatul wudhu. Kwa hiyo kipengele kilichobaki inshallah tutaendelea katika wiki inayokuja, tutoe muda kidogo wa kuchanganua, kwa sababu tuliozungumza ni mengi na huenda yamezaa mengi zaidi katika fikra zetu inshallah.